Hiyo hela nilimpea mwenyewe, mimi ndio nilimuleta kwa hii nyumba. Huyu msichana ni mimi nilimuleta kwa hii nyumba, akakuwa bibi yako. Kwa nini amekuwa bibi yako na ni mtoto nilisaidia msichana huyu afanyage kazi huko, katusaidia kufua nguo na afuage nguo kama wakati niko, si wakati wewe hayuko. Hapana, wakati yuko hapana. Ni mimi nikitoka ushago ndiye akuje afue maguo, sio ati ushago naenda kuangalia boma yangu ingine.
Unaenda ushago kufanya nini?
Unamshika wa nini? Unamshika wa nini? Kwa nini unashika yeye? Kwa nini unashika yeye mbele yangu? Unamshika wa nini? Si mimi naona ukimshika. Sasa mnajitokeleza kumshika. Unamshikia nini? Kwa nini unamshika? Wewe naweza kukugonga vibaya sana. Tena kuja mnakuja kushikana. Unamshika juu ya nini? Wewe acha hivyo unajiririsha. Pesa yangu uko nayo, hata ulie, hata ufanye nini? Mama yako ndio huyu, siri zote imeonekana. Unyang'anye pesa, uninyang'anye. Mfiche mama yako hayuko na ndio huyu amejitokelezea. Hapo hatuwezi tukapelekana. Hatuwezi. Oh, bado mko naye. Bado mko naye. Bado mko naye. Mko naye. Huyu msichana utawachana naye. Utawachana naye. Hai, hapana. Utawachana naye huyu msichana. Wewe. Kwani mnafurutana na huyu?
Just to sit here to see if I can solve some 1, 2, 3 shenanigans that are going on here. Are you here to subscribe ama unangoja nini? Kwa sababu kama you subscribe kwa hii show, then you might be missing so much. The dead has risen once again, all right? Tuko na kila mtu hapa hivi ataji-introduce, na tumekaa hapa hivi tuzungumze tuone ni nini tunaweza fanya as it now. Sawa sawa. What can we do to solve the situation? Because the situation before us is a very dire situation and actually needs an urgent attention. That's why we are here. Mama Margaret, Baba Margaret ama Mutunga, Diana, the next is a visitor. Ushaona hiyo sura mama? Hii sura umeiona?
Sijaiona.
Hujaiona?
Sijaiona hiyo sura.
Ah. Salimia watu kwanza.
Nimewasalamia watu Kenya mzima, nimewasalamia. Na mimi naitwa Mama Margaret. Salamu ya mwaka mpya na mufanikiwe na mwaka mpya.
Asante sana. Mam, kuna maswali kadhaa ambayo kila mtu anajiuliza. Anauliza, the time you realized kuna kitu inaendelea, kwa nini hauku react hiyo wakati ndio Diana atoke kwako?
Si kureact kivita juu mimi vile nilishukua huyu msichana nilimchukua kihuruma na huruma nyingi sana. Na kile alitaja kilinibonda. Juu alitaja ana baba ana mama, yeye ni mtoto yatima, na ndio dimushike na kuimigiza kwa nyumba yangu, na kuwe tunafanya kazi naye, ama ni mfanyikazi wangu anisaidiage. Nikajiuliza, hii huyu msichana kazi ile anaweza kufanya huku kwangu ni nini? Wacha nimpe tu kazi kidogo kidogo ya kufua nguo. Na akaanza tu kukaakaa. Nikasikia kama mimi hayuko bado anakuja tu kwa boma. Hiyo kitu ilinistua. Na anakuja kwa boma kwa mzee. Hiyo kitu ikanistua sana, sababu mimi niko ushago, nimeenda kuangalia boma yangu hiyo ingine, naye huku naye ameingilia ati anafua nguo wakati mimi hayuko na wakati mimi niko. Akatushaganyisha hivyo akili zetu. Hiyo si kufurahi hata kidogo. Juu wakati hiyo tena nilimpea pesa ya mchango ya anti yake, nilimpea sababu ya kuhurumia yeye. Ila nilimchukua hiyo huruma ndio nilikaa tu naye. Na singemwambia wewe enda tu ama tukue ni vita mimi na yeye kama mke mwingine, hapana. Ni ile tu Ile huruma tu ya kwanza nilimwambia we enda, nitakuita kazi wakati mwingine. Hapo ndiye aliona mimi sitaki yeye kazini, na ile message ya kuja kwa simu hiyo ndio ilituma nimwambie yeye atoke kwa kazi hivyo.
Bwana Mutunga, najua tuko na mgeni. Can you guess the visitor mwenye tuko naye hapa ni nani?
Naweza fanya, siwezi guess, sababu nimeona leo tu.
Namuona leo for the first time. Diana, save the situation tafadhali, zungumza.
Mgeni ni mamangu. Mgeni ni mamangu.
Tuambie kila kitu.
Kuhusu wadosi,
Mwenye amekaa kando yako.
mama, naomba msamaha
Usiombe msamaha saa hii. Mama, msamaha ya nini?
Mama yako?
kwa sababu nilidanganya mdosi wangu nikamwambia mimi sina wazazi.
He, hapana.
Achia hapo tu, achia hapo. Mama, tusalimie tafadhali eh? Wacha nitakushikia.
Habari zenu Kenya mzima, Nairobi yote. Mi naitwa Alice Naitore toka Meru, na huu ni msana yangu, na mbarikiwe mwaka mpya.
Asante mama. Umekuja kwa haraka, tumekuita kwa haraka na ukafika. Kuna mambo kadhaa ambayo ningetaka nijue yenye inaendelea hapa eh? Huyu namjua?
Huu ni msana yangu
Ni msichana wako wangapi?
wa tatu.
Watatu. Mlionana naye mara ya mwisho lini?
Juzi alikuwa kwangu,
Aha.
nikamuuliza ako wapi, akaniambia
Nikikupigia simu ulikuwa wapi?
simu, nilikuwa naenda sokoni, nilikuwa naenda kutafuta mboga.
Uko unaenda sokoni. Oh. Aha.
Sasa akakuja kwangu akaniambia amepata kibarua mahali.
Aha.
Nikamuuliza sasa hata usaidizi watoto aleti, aliniweza tu watoto akaondoka.
Aha.
Ako na watoto watatu.
Watatu. Mko na wao ama ni anakaa na wao?
Mimi niko na hawa, mimi naishi na hawa, lakini aonekani.
Na wewe unaishi na wao? Aha. Aha.
Napiga tu ananipiga senga senga senga, anaondoka.
Aha.
Anakuja ananunulia watoto biskuti, anamonyoka. Mama ameenda wapi? Ameenda, amesema amerudi kazi, hata aniambii.
Mhm.
Sasa huyu ulikuwa unazaa watoto ndio uniletee nikulelee mimi ndio bwana yako?
Na juu nimestuka. Juu nimestuka.
Unalea watoto kama unaanguza tu watoto kama mayai ndio uniletee mimi nikulelee nikulelee.
Juu nimestuka. Huyu umesema huyu ni mtoto yako huyu?
Huyu ni mtoto wangu.
Si alisema yeye ni mayatima?
Nani?
Wewe msichana wewe, sikia, sikia.
Uko na tabia mbaya sana wewe.
Usimtandike kwanza.
Kwa nini wewe? Hata mimi naweza tandika, tandika.
Tulieni kwanza.
Mimi naweza kuua hii.
Tulieni kwanza.
Naweza kuua hii kazi.
Msimtandike kwanza.
Naweza kuua.
Wewe
Naweza kuua huyu. Naweza kuua huyu.
Msimtandike kwanza.
Unaniua kama mimi sijakufa.
Pole, pole mama,
Wewe.
kwanza mimi pesa yangu anipe, nipe pesa yangu. Kuja hapa, kuja unipe pesa zangu.
Kuja hapa.
Kuja unipe pesa zangu wewe. Kuja unipe pesa zangu.
Unasema nini hasa iliendelea?
Kumbe ndi wewe. Unaniua kama mimi sijakufa.
pole,
Pale nini?
Si pole, pesa yangu alete.
Wewe ni kama mwizi wewe.
Alete pesa zangu. Alete pesa zangu.
sina pesa mdosi. Pole, pole mama,
Unaambia nani pole? Unaambia nani pole? Unaambia nani pole? Unaambia nani pole?
pole mama.
Unanipiga wewe, pesa yangu iko wapi? Simsimamisha yeye anipe pesa zangu.
Wewe!
Kumbe uliletea mama yako. Wewe ndiye uliletea pesa yake.
Nani?
Wewe ndiye uliletea pesa.
Nani?
Wewe ndiye uliletea pesa.
Wewe!
Wewe ndiye uliletea pesa. Huyu ndiye alikuletea pesa msichana wako.
Kuja hapa.
Hakuendagi hivyo. Asema alikufa alafu anatafuta pesa kwetu ya matanga alafu analeta kwako.
Anatafuta pesa na nini?
Hapana, hakuendagi hivyo. Hakuletea pesa alee watoto.
Akupatie pesa. Akupatie pesa kama ulimpatia.
Sasa pesa yangu italipwa ni nani?
Ni yeye atakulipa. Ama akupatie watoto uende uuse.
Aende akauza watoto.
Ause. Watoto siku hizi wanauzwa wakurudishia pesa zako.
Si kuuza watoto, nilimsikia kwa huruma akisema hana mama hana baba.
Siwezi kumulea na alafu nirudi aniletee watoto hapa nimlelee.
Kumbe anatafuta pesa anakuletea na wewe watoto uko naye ale yake kwa nyumba. Pesa yangu mtanipe.
Atakupatia wewe.
Sasa pesa yangu itapotelea kwa nani?
Sasa mtu alikufa, atatoa pesa akiwa wapi? Na aliniua, ameniua.
Sababu wewe ni mgeni, tuwezi pigana na wewe. Mtoto msichana ndiye huyu ametoroka na pesa yangu ametoroka nazo.
Yeah?
Hakuendagi hivyo, hakuendagi hivyo. Hata sisi tuko na haja na pesa sana, lakini ubaya anakutafutia pesa akisema yeye tumekufa.
Kuna pesa uliniletea?
Pesa yangu, pesa yangu,
Kuna pesa ulinileteanga?
pesa yangu.
Kuna pesa uliniletea? Wewe unaenda kutafuta pesa na jina yangu. Ati umeniua nimekufa. Huna hata ndafu.
Hata ukiomba msamaha, pesa yangu utanipe. Unasikia pesa yangu utanipe? Eh? Pesa yangu unasikia?
Msimtandike sana.
Watoto wanaume wa wenyewe unachukua. Mara mama amekufa.
Alichukua bwana yangu, akachukua mpaka pesa yangu 35, ati amepeleka nyumbani.
Huyu ni kuka wako ama ni mzee wako?
Nyumba yangu amenyakua hivi, amechokorania, amechokorania mpaka hatuelewani kwa nyumba. Pesa ndiyo huyu amechukua, pesa ndiyo huyu anapeagwa ni mzee. Eh? Mimi tena nampea pesa, nikamsichana kerefu sana aka.
Hii pesa zote unapeleka wapi? Huyu ni mwizi.
Akanasema ati
Huyu ni mwizi kwa mtu anaua mama yake. Huyu ni mwizi, sio mtu.
hey, tuwezi tukapelekana vizuri.
Condman.
Kwangu utarudi, wacha kulia, wacha kulia. Utarudi kwangu. Utarudi kwangu.
Huyu ni condman.
Utarudi kwangu.
Na usikawahi kanyaga kwangu wewe. Ndio nimekwambia usiwahi kanyaga kwangu wewe.
Mama, sasa nitaenda wapi mama?
Hiyo ni shida yako.
Mama nisamehe.
Sikujui. Nimekuosa, nimeoga mikono, nimekuosa, sikutaki. Sikutaki.
Nisamehe mama.
Sikutaki.
Nilikuwa natafuta kibarua.
Sikutaki. Hiyo ni shida yako.
Nilikuwa natafuta kibarua mama.
Sikutaki, nimekuosa mkono.
Mama nisamehe tu. Mama nilikuwa natafuta kibarua.
Hakuna msamaha.
Mama.
Hakuna msamaha. Uliza pesa za wenyewe. Ulipeleka wapi?
Pesa yangu nipe. Mimi niko hapa nagojea pesa yangu.
Ulipeleka pesa wapi? Sio ulipewa.
Pesa yangu naigoja, pesa yangu naigoja, unasikia?
Patiana pesa za wenyewe.
Sijui mama yako sijui nini.
Uliniletea pesa?
Na wewe ulisema mama yako amekufa, waacha kuomba msamaha, pesa yangu ndio naitaka.
Eh?
Mimi sina huruma tena.
Mama.
Huruma nimemaliza.
Patiana pesa.
Mama nisamehe.
Ah, mimi sitaki maneno yako.
Hii ni uongo mama. Mama, hii ni uongo. Ni uongo mama, nisamehe.
Usiniguse.
Nisamehe mama.
Usiniguse. Usiniguse. Mimi si mama yako. Sikutaki na sikujui.
Mama yako uchungu ni yeye, na mimi uchungu ni pesa. Kwa hivyo pesa yangu utaleta.
Mimi sikujui.
Mimi sina wewe tena. Hata kwangu usikanyage, boma yangu imehaibika juu yako.
Pesa nilienda matanga.
Ya nani? Yangu.
Sister yako.
Sister yangu gani? Wewe umerogwa ama umelaaniwa? Kwani umerogwa na nani wewe?
Hapana.
Ya nani?
Siwezi nikakusamehea mimi. Siwezi, siwezi. Pesa yangu lete.
Mama nisamehe.
Pesa yangu lete, lete pesa yangu.
Nisamehe.
Yeah?
Pesa niliendea matanga. Siwezi wadanganya.
Ya nani? Unaenda matanga ya nani?
Tuliongeaje na wewe?
Eh?
Kukuhurumia, huruma itakuwa kitu baya.
Yaani unaua watu wote umewaua.
Hmm? Ukaua mama yako, pesa yangu ukachukua, mzee ukachukua.
Pesa niliendea matanga auntie.
Akuendagi hivyo, boma ukamaliza.
Mdosi niliendea matanga. Mama nisamehe. Nilikuwa natafuta kibarua.
Nakwambia mimi sitaki,
Nilikuwa natafuta mama.
Akuendagi hivyo, akuendagi hivyo.
sitaki, sitaki. Hata akuwe nani, sikutaki. Sikujui.
Mama nilitumia ukora.
Nakwambia mimi sitaki maneno yako.
Ulitumia raha pesa yangu. Pesa yangu ulitumia raha.
Niliendea matanga.
Sitaki na
Pesa yangu ukakula raha nayo.
So hata sababu kubwa yenye tulikuita ilikuwa ni kwa sababu Diana alipatikana na huyo mzee. Ningependa labda uulize mzee kenye kilikuwa kinaendelea. Keti pale.
Keti.
Wewe ndiye mama ya Diana, keti hapa ama hapo tu, keti hapo. Uliza hasa kenye kilikuwa kinaendelea. Uliza Diana.
Diana, nini ilikuwa inaendelea kwa huyu mama na huyu mzee?
Mimi nilikuwa nimeachishwa kazi kidogo. Sasa nilikuwa nauza kideri, sikujua ni nini mama aliniachisha kazi.
Hata ulikuwa unauza githeri wapi?
Barabara hapo tu. Ni venye tulikosa kuelewana nikaenda kuuza kideri. Sasa nimepigiwa tu simu wananitaka hapa. Nikashtuka nikaona mdosi wangu na huyu mdosi wangu mwingine. Sasa mama anasema
Sasa pesa ile ulipatiwa matanga, ulipatiwa wakati unauza githeri ama wakati ulikuwa huko kwao?
wakati nilikuwa nao bado.
Ukawaambia mama yako alikufa. Ukapewa pesa ukaenda kuweka githeri.
Ngiri 35.
Ulipatiwa pesa ukaenda kuweka biashara ya githeri.
Hiyo ndio tulimpe, nikachanga na marafiki zangu tukampe.
Lakini watoto hujua wanakula nini?
Na ulifanya kazi gani?
Nilikuwa nimeandikwa kuuza kideri.
Na pesa ngiri za ulipeleka? Sema ukweli.
Nilikuwa na marafiki zangu wengine ndio walinidanganya, tukaenda kupiga raha nao kwa baa, tukakunywa ikaisha, wakanitoroka.
Oh. Kumbe wewe ni mlevi.
Ururuyai.
Walinidanganya.
Si mnasikia sasa? Sasa amekuwa kondi mania kila pahali.
Ni ya kunywa pombe.
Kama ni mlevi ya pombe, ni kitu gani hawezi kufanya huyu? Si hata anaweza kuua hata mtu. Ama mtafutie wakora amuue.
Kwa hivyo aliingilia mambo ya pombe, na hiyo ndio ilifanya hakuona watoto tena.
Ni
Marafiki.
marafiki zangu kutoka kitambo sana.
Ndio naenda una mama yako alikufa, upewe pesa uende kwa matanga ukawanunulie pombe. Wewe ni muuaji.
Nilikuwa nataka tujivinjari kidogo nao. Nilijua nikimuomba hata nipea mingi.
Hiyo ni spirit mbaya, sababu aliua roho zetu, kugawanyisha manyumba, kuua mama yake.
Mumesikia?
Hiyo ni kazi ile achafanya. Kwa hivyo ajaribu kugeuza hiyo kitu kinaitwa pombe, awache kukiwezekana. Hiyo imeingia kwa akili yake.
Unakunywa pombe saa siku hizi.
Sasa mama, nitafanya nini?
Utafanya nini? Nani alikufukuza nyumbani?
Mama, nitafanya nini?
Nani alikufukuza nyumbani? Ndio uingilie kazi ya pombe. Ulifukuzwa na nani? Kuna mtu alikufukuza? Sema ukweli mbele ya hawa wazee. Ulifukuzwa na nani?
Hakuna.
Na sasa hiyo mambo zote ni za nini unafanya?
Hapana, ni mabeste zangu.
Eh? Ndio nakwambia waenda usema mama amekufa upatiwe pesa. Enda ufanye usikue wazee wa wenyewe.
Hapana, mzee ndiye alinilazimisha. Mi sikuwa na haja na yeye.
Anakulazimisha nini?
Mzee ndiye alinilazimisha.
Kiaje?
Huyu msichana wako mwambie vile maboma ya wenyewe iko uchungu, mwambie maboma ya wenyewe iko uchungu.
Alinitishia. Alinitishia nisipofanya hivyo hata ataniua.
Kwa hivyo muongeleshe, muongeleshe.
Unajua saa hii magonjwa ni mingi sana wewe. Eh?
Alinitisha hata atanidunga kwa hiyo nyumba kisu.
Na kuuliza unajua magonjwa bila iko mingi?
Najua mama, najua.
Eh? Hata corona hujui kama zimeisha. Bado siko. Magonjwa ni mingi. Wewe sasa hata huwezi kujulikana wewe kama hata uligonjeka kitambo.
Uko sawa.
Uko sawa aje?
Tu si mtu najipima.
Ulizipima na nani? Na mzee?
Marafiki zangu hao.
Ni wanaume?
Mzee hapana.
Wacha we mama, acha kutaja mzee wangu, wacha kutaja mzee wangu kwa hiyo kesi.
Eh? Eh? Sasa si ndio na sana namuuliza na eh?
Hapana, huyu si bwana yake, huyu si bwana yake, huyu ni bwana wangu.
Niko sawa.
Wacha kumtaja,
Mgonjwa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Tabia hii tabia uko naye utawacha.
Mama, naomba unisamehe.
Hii tabia uko naye utawacha. Uwasane naye ama upotee hivyo unapotea.
Naomba unisamehe.
Na mimi sitaki uhusiano yako na mimi. Unasikia ama usikii?
Nisikia mama.
Basi.
lakini pesa yangu nazitaka.
Wewe pesa zako pale ulienda kuitisha pesa, uende ulipe pesa za wenyewe.
Ongelesha msichana yako kubomoa manyumba ya wenyewe awache. Muongee na yeye. Mtu kaa na mtoto yake, anamwambia kila kitu, kila kibaya na kila kizuri.
Mama, mzee ndiye alinilazimisha. Alikuwa
Kama ni kazi, alienda kazi kwa bibi na bwana, anafanya kazi. Si kuenda kufanya
mzee alikuwa
Na pesa ulikuwa unalipa kufua manguo.
kazi na kuchokorania hawa watu wote, kuharibu.
mzee ndiye alikuwa ananitishia.
Ngojeni mama aongee. Mama, ulikuwa unaongea.
Ndio nasema aongee na mtoto yake huyu msichana, amwambie akienda kufanya kazi nyumba ya wenyewe akute bibi na bwana afanye kazi, lakini sio kwenda kuwadhokoania hapo, hapana. Ni kazi, umeenda kazi nyumba ya wenyewe, na uheshimu ndoa za wenyewe, uheshimu ndoa za wenyewe, sio kwenda kubomoa milango za wenyewe, hapana. Kazi itwe kazi, na kitu kinaitwa uhaibu huko uache. Juu ukimwangalia si mzee wa rika yako, eh? Mimi si wa rika yako, huyu pengine ni wa rika ya huyu mama yako, na ulisema mama yako amekufa. Hata hapo ndio naitisia pesa yangu sana sana. Sipokuwa mama nampea heshima hiyo, maneno yote ikifanyika, wewe huku mama yako haku wako, ndio sikumuingilia, ndio nimekupiga gumi na nitakugonga tena.
Nisamehe.
Sikusamehei, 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 sikusamehei.
Sitarudia. Sitarudia mama. Nisamehe.
Unaongea mama.
Huyu mtoto huyu unajua anaweza kukuua wewe, hadi hata niende nikafungwe kama nimekuua wewe. Eh? Wewe. Unataka kupigwa nani? Eh?
Nimetoka kwa tumbo wa nani? Mbona unaniaibisha? Unaniua kama sijakufa ya nini?
Wa, nini wakuaibisha sana?
Unamshika wa nini? Unamshika wa nini? Kwa nini unashika yeye? Kwa nini unashika yeye mbele yangu? Unamshika wa nini? Si mimi naona ukimshika. Sasa mnajitokeleza kumshika. Unamshikia nini? Kwa nini unamshika? Wewe naweza kukugonga vibaya sana. Tena kuja mnakuja kushikana. Unamshika juu ya nini? Wewe acha hivyo unajiririsha. Pesa yangu uko nayo, hata ulie, hata ufanye nini. Mama yako ndiye huyu, siri zote imeonekana. Unyang'anye pesa, uninyang'anye. Mfiche mama yako hayuko na ndio huyu amejitokelezea. Hapo hatuwezi tukapelekana. Hatuwezi. Oh, bado mko naye. Bado mko naye. Bado mko naye. Mko naye. Huyu msichana utawachana naye. Utawachana naye. Hai, hapana. Utawachana naye huyu msichana. Wewe. Kwani mnafurutana na huyu? Imekuwa sipaki. Ati huyu aamuke kuamua vita. Ni vita gani unaamua ati ya mtoto na mama yake? Si huyu ni mama yake. Na mama yake ameonekana ati ndio kufufuka amefufuka. Ule ndiye alifisha mama. Kwa hivyo huyu ni mbaya, huyu ni mbaya huyu. Haya, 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 haya. Hebu kuja rudi. Oh, nishaona. Na vile siwezi gonga wewe. Na vile siwezi gonga wewe. Msichana wachana na huyu. Wachana na huyu msichana. Niende kwetu nikiwa mzee naenda wapi? Na vile tumekaa miaka.
Nenda.
Hapana. Naona hata mnashikana si sababu anapigwa ni mama yake. Hiyo ni kuamua unaenda kumtolea rorasio. Unaenda kumtolea mali. Unaonekana kakitu ndani yako. Msichana akipigwa unasikia uchungu unaenda huko. Hapo hakuwezi enda sawa. Unaona ametoroka sasa. Na nataka kutoroka kama wanashikana na mzee. Hiyo hapana.
Ongea ka kitu.
Hiyo ni aibu kubwa. Mtu anamuita kuka, anamfusika koti.
Ndio.
Amteremshe kwa wateremke.
Amteremshe wateremuke.
Hiyo ni mzee, hiyo ni ungwana kweli?
Sasa nione msichana yako si mzuri.
Ambia mzee kitu.
Mzee, huyu si msana wako anakuita kuka.
Nimesikia. Nimesikia.
Hii ni tabia gani kusema kweli mzee?
Tabia mbaya.
Huyu si mtoto wako huyo, ama mtoto wa msana yako anakuita kuka. Si unaona amekufika koti mteremke. Hata aniogopi na agopi hata huyu bibi yako.
Hapo sio sawa.
Ladies and gentlemen, sina la kuongeza, sina la kutoatoa. Let's meet in a bit. Remember to subscribe, to like, comment and of course to share. Mzee, kwani unataka msichana mwende wapi?
Nilikuwa nataka kumpeleka mtatu atembei na huko nje.
Anataka kupoesha huyu msichana sababu amesirika ni mama yake.
Yeah? Hata kupeleka msichana.
Ati apoeshe msichana waende wakapumzike na huko kwa ba sababu ni mama yake, amekosana na mama yake.
Director, kata hiyo kitu. Wow. Hii mzee. Do you still love this lady?
Hapana, tuliwache niwache hiyo mambo. Niko na karibu miezi kadhaa Acha na msichana.